Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zuchu na shabiki yake ambaye ameamua kuja kumlipua huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Zuchu kuposti picha yake safi kabisa. Imekuwa ni kawaida kwa mashabiki kumlipua Zuchu bana, wakizungumzia kuhusu maumbile yake, wakizungumzia kuhusu ubaya wake. Lakini Zuchu amekuwa so mchoyo wa fadhila, amekuwa akiwajibu bila kupepesa macho mashabiki hao. Shabiki huyo bana alienda kwenye ukurasa wa Zuchu ambapo Zuchu aliposti picha yake safi kabisa akiwa kwenye pozi nzuri sana, lakini akiwa amedamshi bana. Lakini moja ya shabiki alikuja na kukomenti na kusema hivi: "Zuchu wewe ni mbaya, Zuchu wewe ni mbaya." Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka, akaendelea kwa kusema hivi, "Aha, makeup shikamo." Akamalizia kwa emoji za kucheka, makeup shikamo. Lakini Zuchu bana alikuja na kumjibu bila kupepesa macho kama nilivyowaambia, alikuja na kusema hivi, "Ukiwa mzuri wewe inatosha." Eti, ukiwa mzuri wewe inatosha bana. Lakini Juma Lokole bana alikuja nayo kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, akaposti moja, akascreenshot komenti hizo na akascreenshot picha hiyo ya Zuchu na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusema hivi, "Jibu tamu, jibu tamu." Akaweka emoji za kucheka akasema, "Dokta majibu jamani, Dokta majibu." Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao, akiwemo Haji Manara, msemaji huyu wa Yanga wananchi, alikuja na akasema hivi, akaweka komenti yake na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unaenda kwa hivi, ulikuwa unasema hivi: "Hao wanaosema wenzao wabaya ukiwacheki sasa Mungu huyu." Akaweka emoji za kucheka. Wanaosema wenzao wabaya, ukiwacheki sasa Mungu huyu. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, "Sijui kwa nini watu wanapenda kuwaambia wenzao wabaya, sababu tu hawajajichubua na hajaweka mchina. Zuchu ni mzuri sana." Watu wetu wanapenda kuwaambia wenzao bana ni wabaya kwa sababu tu hawajajichubua bana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, "Wanaosema Zuchu mbaya hawajawahi hata kumuona live, but huyu dada ni mzuri jamani, maybe kila mtu ana macho yake. But huyu dada ni mzuri sana, maybe kila mtu ana macho yake." Lakini huyu hapa naye alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, "Usiombe uzuri, omba bahati tu. Usiombe uzuri, omba bahati yako tu." Safi kabisa. Lakini huyu hapa naye alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi, "Mwana kulitafuta mwana kulipata, mwana kulitafuta mwana kulipata, tena wamkome Mungu hakukosea uumbaji." Mwana kulitafuta mwana kulipata, tena wamkome Mungu hakukosea uumbaji jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, mkiambiwa ukweli mnakimbilia kwenye mafanikio. Mkiambiwa ukweli mnakimbilia kwenye mafanikio. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, "Mungu fundi, ndo maana kamuumba hivyo, angemuumba na hata sura ya kuombea maji angesumbua, ndo maana kampa sura kama paka. Mungu alikuwa kachoka kuumba jamani, msimlaumu." Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inasemekana kipindi anamuumba Zuchu, alikuwa amechoka kuumba. Oh, maskini. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, "Achana nao wanaosema we mbaya, jibu ni moja tu, waambie aliyeniumba hajakosea. Umbeni nyie hao malaika, ili mradi mama yangu familia yangu mie kama alam kwao. Kwa hiyo hata mkiniambia mbaya kama mavi siguni wala sikohoi. Kama alam." Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi, "Hivi tuseme ukweli, kungekuwa na shindano la warembo wenye sura nzuri, Zuchu hata ile 100 bora hawezi kutoka, hawezi kutoka, labda kwenye 20,000 bora huenda wakamfikiria. 100 bora Zuchu, warembo, yani warembo hii Tanzania 100 bora Zuchu hawezi kutoka, labda 20,000 bora kweli.
Sikitisha kidogo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kuna watu wana makasiriko na maisha jamani, kuna watu wana makasiriko na maisha jamani. Wewe unaambiwa mtoto wa mtu, wewe unamwambia mtoto wa mtu mbaya, hali ya kuwa wewe huwezi umba hata sisimizi. Ni huzuni kwa kweli. Akaweka emoji yake safi kabisa ya kucheka. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.